Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Harmonize ameshare video kupitia ukurasa wake wa Instagram zikionyesha nyomi la watu waliojitokeza kumsindikiza Ruangwa, ambako Harmonize alikuwepo huko kumsapoti Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Si Harmonize tu, kuna wasanii wengi waliokuwepo huko, Alikiba, Nandy na wengineo walikuwepo kwenye stage ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuweza kuwapa burudani waliojitokeza kusikiliza neno la mama. Sasa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare akionyesha ni jinsi gani anavyokubalika huko Ruangwa, lakini pia amejipa maua mengi kupitia ukurasa wake huo. Kwenye upande wa Insta story, baada ya Harmonize kushare video hizi, kuna maneno aliyoandika ambayo yananukuliwa kama madongo au vijembe kwa Diamond Platnumz, lakini pia kwa Alikiba ambaye alikuwa naye huko. Baada ya kushare moja ya video ikionyesha watu wengi, maelfu ya watu waliojitokeza, ameandika hivi Harmonize, we told them, tuliwaambia tambeni pande zenu mtaani na Spotify kugumu sana. Hivyo ndivyo alivyoandika Harmonize. Anasema niliwaambia au tuliwaambia, tambeni pande zenu mtaani na Spotify kugumu sana. Harmonize ni star kutoka Tanzania ambaye kwa streams Spotify anaongoza, na ndio maana akasema Spotify kugumu sana kwa kuwa YouTube huku Diamond amempiga gepo, Boomplay wapi, kwenye digital zingine mbalimbali Diamond anaongoza kweli kweli, lakini Spotify Harmonize ni mwamba na anaonesha ni jinsi gani anavyokubalika na watu kwenye mitaa na wilaya mbalimbali za hapa Tanzania. Nikombe uzitazame hizi clips zote tatu ambazo Harmonize aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini kubwa hakikisha una subscribe YouTube channel yetu ili tuwe pamoja kupeana taarifa mbalimbali juu ya yote ambayo yanazidi kuchukua nafasi kubwa mitandaoni.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.